Na gavana Lenku, nimekuwa Kitale, sehemu inaitwa Saboti. Saboti wanaongea lugha ambayo mnaongea hii, wanasema ni one term Saboti. Nimekuwa Kabuchai, Bungoma, wanazungumza lugha ambayo mnazungumza hapa, wanasema ni one term. Nimekuwa Bumula, mheshimiwa, na tarehe 31 tutakuwa na kikosi chetu wapi? Busia. Tunataka pia wasikie. Na Kisii mnasemaje? Haya, alafu wanaenda kusema ati Sifuna ndiye amesema, si ninyi mmesema? Kuna kijana, niseme nisiseme bwana? Kuna kijana amezungumza hapa, tumeambiwa mambo ya passwords na nini. Unajua kitu ambayo wamesahau, sisi vijana hatuheshimu password. Wale watu wanafanya hacking ya simu na bank na wale wa Mulot wanaweza iba M-Pesa yako ukiwa umekaa hapa. Ni kina nani? Ni kina nani? So sisi tunawaambia password yao wakae nayo tu. Tutapiga simu mahali inaitwa Mulot. Kuna vijana huko Mulot wanajua kufungua simu yako bila kuwa na password. So mimi nataka niseme jambo la mwisho moja peke yake, ya kwamba kama nchi nzima vile tumezungumza Kitui, vile mmesema Kisii, vile mmesema Western, inamaanisha kwamba Mheshimiwa Simba Arati, all the forces of good, munisikize vizuri, all the forces of good must find each other, must find each other. Na nilisema wazi mbele ya taifa zima na mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba haijalishi wewe ni nani, background yako ni gani, historia yako ni gani, kama unakubaliana na ile kauli ambayo imetolewa hapa na wananchi, lazima sisi sote tufanye kazi pamoja. Sisi sote lazima tufanye kazi pamoja, ikuwe ni Matiangi, ikuwe ni Kalonzo, ikuwe ni Sifuna. Tunataka hizi pipe zote ziingie kwa drum moja, drum ijae mapema, drum ijae mapema. Mimi Sifuna niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ataniambia lazima tukomboe nchi yetu. Mnanielewa? Hatuwezi kuendelea hivi ndugu zangu, hatuwezi kuendelea hivi. Mimi niliwaambia haijalishi kitu ambayo unafanya. Mheshimiwa Sunkuya ametuambia anataka barabara. Mimi nakaa najiuliza, Mheshimiwa Sunkuya, sijui kama uko na watoto wewe, lakini kuna rafiki yangu alipigwa risasi pale Nairobi, anaitwa Rex Masai, na alipigwa risasi kwa mguu na akakufa. Nimekutana na hawa wazazi wa Rex Masai. Ukiuliza mama ya Rex Masai, "Mama, tukutengenezee barabara ya kwenda kwako ama turudishe kijana yako hai," mnafikiria atasema nini? Atachagua nini? Sunkuya, I would rather be poor and alive. I would rather be poor and alive. If you are constructing roads so that the Subarus from the DCI can find an easy ride, zikiingia kuchukua vijana wetu. If you are building roads, kama hii barabara unasema hii ya Isinya kwenda Kiserian ilikuwa mbaya muda mrefu. Tulijenga hii barabara ndio hearse ipate muda, yaani wakati rahisi kuingiza mili ya watu ambao wamepigwa risasi na polisi. That is not the reason why we build this road. We build this road so that we can, all of us who are alive, be able to better ourselves, to better the lives of our people. I can tell you that if you read the constitution in the preamble, the government we wanted is one that respects the sanctity of life, one that respects the dignity of Kenyans, one that respects all of us, all of us. So the government we want to form in 2022 is not the one that will build market. 2027 is not the one that will build markets here in Kajiado. It's not the one that will build roads to Kisii. Just one that will protect life as the most important for us in Kenya. So nataka nizungumzie IEBC na niketi. Mimi najua Wakenya wameamua. Mtu akituambia ati sijui tungoje 2027, mimi I feel like watu wameshaamua. Hao watu sasa hivi ukiwapea ballot Sunkuya, wanapeleka watu nyumbani. Saa hii. Na tunataka wakati Wakenya watazungumza 2027, mtu asijaribu kukoroga matokeo ama aharibu sauti ya Wakenya. Ninapata wasiwasi sana ninapoona zile decisions ambao hawa ndugu zetu wageni wa IEBC wanafanya. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Ole Lenku, wewe unajua kwamba sheria inasema mtu akiondoka kwa nomination slot, kama alikuwa amenominatiwa under category ya youth, unatafuta ule alikuwa next kwa category ya youth, unampatia. Kama alikuwa under women ama workers ama PWDs, Unachagua next kwa hiyo category, si ndio? Haiwezekani mtu alikuwa kwa list ya PWD kwa mfano ameondoka, uende uchukue category ya workers. What that does is that it results in underrepresentation of the category that that person was nominated. Sasa kuna kijana yako hapa Kajiado anaitwa Ketora. Ketora. Ketora was the next person kwa list ambayo Mbadi alikuwa nominated. Mbadi was nominated under the category ya workers. Hawa jamaa wakaenda wakachukua mtu kutoka kwa list nyingine wakamweka pale ndani. Unanielewa? Saa hii sheria inasema waandae uchaguzi mdogo 90 days after receiving a writ ya kwamba kuna vacancy. Wameweka chaguzi ndogo 27th of November, which is almost 110 days from today. From Friday actually when they gazetted. They are blatantly breaking the law. Hawa ni watu, na niliwauliza hata hiyo ya Ketora, wakaniambia wewe, si tushamaliza, we are functus officio, if you have a problem go to court. Hawa ni watu ambao tunaweza kusema one term, alafu wao waseme two term, alafu watuambie tuende kotini kama tunataka. So Wakenya, nataka mfunguke macho. Mfunguke macho. Tunataka hawa ndugu zetu wajue. We will not allow interference in the voice of the people because you can only govern people who have given you consent to govern them. HUTATULAZIMISHIA RAIS wakati tumesema aende nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki.